Hii ni vifaa ambavyo vinatengeneza chingili, kwa jina lingine au jina maarufu ni gongo. Unaona kama hivi hapo, huu ni mvuke ambao unatoka katika sufuria na kupitia kwenye bomba hili hapo na kuvuja kama unavyoona. Hapo katikati kuna maji, yani maji ya kupozea. Yani kama hujui, gongo au chingili inapozwa na maji kama hivyo hapo. Katikati kuna bomba, huku ndo kuliko kwenyewe, yani huku kuna kochoko, unaelewa, na imechanganywa na maji. Kwa hiyo baada ya kuchemka mvuke unapitia hapo katika hilo gome, alafu katikati kuna bomba, afu inachuruzika ndani hapo. Yani kishajaa ndo wanatia kwenye ndoo, kama kwenye madumu wanatia. Hiyo ni upikaji wa gongo. Yani hiyo ni ngumu kumeza, wenyewe ita ngumu kumeza. Tunaendelea. Yule unaomuona pale ndo mtengenezaji wa mtego huo. Yani huo ni mlipuko. Wenyewe wanasema mlipuko. Yani pombe ya kwanza wanakuambia ukichukua kiberiti inawaka kama petroli. Hiyo ndio mara nyingi watu wanazima. Tunaenda sehemu nyingine. Hilo ni belenge. Belenge yani pombe ya makana. Ila kwa nyumbani nyumbani au kinyumbani nyumbani wanaita belenge. Hapo ilipo inatoka jikoni. Sasa hivi wanaikamua. Naona kama hivyo wanaifinya, afu baadaye kishatoka hapo wanaichuja. Unaona kama hivyo wana mambo kwa ajili ya kusherehekea mambo yao tena. So unajua unywaji, hizo ni pombe za asili. Tunaendelea ili kuweza kujua kila kitu ambacho kinafanyika. Sasa hivi ni kipengele cha kuchuja hilo belenge au pombe ya makana. Sijajua kwa sehemu zingine inaitwaje, lakini hilo ni belenge kwa jina maarufu belenge. Hiyo hapo sasa hivi wanachuja. Unaona kama hivyo zinachujwa ili baadaye zianzwe kunyweka. Unaona kama hivyo watu wanachuja bila shaka, bila matatizo. Huku anasafisha vifaa vya kutilia hiyo pombe, na maanisha hilo belenge. Hiyo ni pombe ya makana. Yaani makana ambayo yanatokana na mahindi. Yakishakobolewa yale makana yanachukuliwa nafanywa. Hapo sasa hivi ishamaliza kuchujwa, mtu anaitesti ina ujazo kiasi gani, ina uzito kiasi gani. Yaani pombe inapitia katika sehemu tofauti tofauti ili kuiangalia, je, mtu akinywa inaweza kampeleka. Hii ni pombe nyingine tena, nayo inachujwa. Inachujwa kupitia kwenye kiroba kama hivyo unavyojionea, uelewa. Inatiwa humo afu kisha itakamuliwa kwa ajili ya kupata ile testi halisi na yale mabaki mabaki yale yasiingie kwenye pombe yenyewe. Unaona kama hivyo wanamama sasa hivi wanaanza kuchuja hiyo pombe. Kama unavyojionea hapo. Wanachuja sasa ili tuweze kuangalia. Jamani, hizi ni pombe za asili. Yani kama unataka kuangalia pombe za asili, tembelea YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utapata kujionea vitu vingi sana na naamini utaenjoy na utafurahia hiyo kitu. Tuendelee kujionea pombe yetu ya asili. Hii ni pombe ya kiasili kabisa zinazotengenezwa huku kusini. Kusini mkoa huu wa Lindi ndio pombe zao hizi hapa. Mara nyingi pombe za huko zinatumika pombe za mahindi ambayo yanatokana na makana, pia gongo ambayo ni chingili inatokana na kochoko. Kama hivyo mama ndo mwenyewe huyu ndo kazi yake kutesti, kuangalia hii iko fiti. Mama anajitestia pale na anajua kwamba hii pombe iko fiti.